God have mercy upon us.
Sasa kijana, umefanya kitu ya maana. Kutafuta Mungu hawezi amka tu na unapata Mungu.
Ndio maana
Hii decision imekuja, hata Biblia inasema ukitafuta uso wa Bwana utaupata.
This evening you will die.
uso
Ukitafuta uso wa Bwana utaupata. Na mizigo yako ambayo umebeba kwa hii kichwa.
Na ninafanyia nini uso wa Bwana?
Unaona mizigo ambayo umebeba kwa hii kichwa hii.
Have mercy upon us.
Umeona hii?
Yaani mchungaji, shida ya wachungaji wana
Hii mizigo inakuchosha tu. Ukikuja kwa Yesu anakusaidia mizigo. Sasa angalia bro, angalia mpaka angalia, unaonyesha tumbo mwanamume tu, unaonyesha tumbo.
lakini si unatulia, unatulia.
Na hii top si ya wanawake hii. Hii top ya wanawake, badilika kijana.
Hii
Kwa Yesu kuna raha.
ndio nauliza, hata wachungaji wanaulizwa maswali.
Aha.
Hii inaitwa nguo top namna gani?
Hii ni top. Angalia sasa unaonyesha tumbo. Hii ni kitovu hii.
Ndio mafuta, ndio mafuta iliitwa tip top.
Hii ni kitovu. Hii sasa hii ni nini hii? Inakaa nyoka.
Hii ni sakafu, hii ni sakafu.
Hiyo unaenda kwa shetani wewe. Wewe unaenda kwa shetani. Angalia sasa.
Usiwe na wasiwasi, tulia maisha, tunakula maisha kwa raha zetu, tunakula maisha.
Angalia sasa. So kwa Yesu kuna raha. Watu wachafu wachafu kama wewe ukikuja kwa Yesu anakusafisha, anakupaka mafuta, unakuwa mtu safi kama pasta wako. Yeah?
Mafuta ya sampuli gani?
Unakuwa mtu msafi kama pasta wako. Unakuwa mtu msafi kama pasta wako, shetani ashindwe. Unakuwa mtu msafi kama pasta wako.
Ina maana
Simama hapa kwanza.
eh?
Unakuwa mtu msafi kama pasta wako.
Eh.
Shetani sometimes analeta.
Lakini pastor, si tunaenda wote.
Simama hapa kwanza. Unaenda wapi?
Shetani anakufuata peke yako au wote?
Unaenda wapi? Unaenda wapi? Nani alikwambia mimi ni pastor?
Wachungaji wana mambo mengi.
Nani alikwambia mimi ni pastor?
This evening you will die.
Ina maana